Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo W. Mrembo kutoka huko nchini Rwanda. Hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba kaweza kuposti kijivideo fulani hivi amazing kwelikweli katika mwonekano mzuri kwelikweli, alafu akiwa anakata mauno. Mrembo huyu bwana anakata mauno, anakata mauno. Hapa naona wabongo ni wengi sana wamekuja hapa ku comment, wanasema my sunshine, mama mtu anasema you are so beautiful. Hawa ni Yanga wananchi, mashabiki hao. Lakini jamani, mwingine akaja akasema na kiuno kiraini, mama la mama. Mwingine akaja akasema hayo ndio mambo ambayo Harmonize upendaga. Mwingine akaja akasema I like you. Mwingine akaja akasema kwamba ukunda kugesinyi siane noma sana. Yakaja akasema kwamba what is the name of the song? Mwingine akaja akasema kwamba ka slowly wagirango ni wazi. Mwingine akaja akasema mtoto mtamu huyu. Nadhani jamani, tuangalie hapo jamani video ambayo mrembo huyu kaweza kuiposti, anajiita W katika mwonekano fulani amazing. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa tu, akaja kuandika chochote baada ya kuposti hiyo video, yakaja akasema kwamba slowly winning, akaweka emoji ya moto. Mwingine akaja akasema kwamba I want to follow you everywhere you go, kwamba bwana nataka niku fate wewe kila sehemu unayoenda. We akaja akasema real nice move, akaweka emoji ya love. Akaja akasema mtoto mtamu huyu. Akaja akasema kwamba ka slowly wagirango ni wazi. Mwingine akaja akasema kwamba ncharo amabuno koyabaye manini chire. Mwingine akaja akasema isiyo kibuntu kijia kindiza jamani. Mwingine akaja akasema kwamba ukunda kugusinyi siyane. Mrembo kwelikweli. Hapa naona wa Rwanda lakini pia wabongo amekuja ku comment, watu wanasema kwamba hayo ndiyo mambo Harmonize huyapenda. Hayo ndiyo mambo Harmonize huyapenda, viuno kama hivyo, mashepu kama hayo. Harmonize anakuambia kwamba hawa wanawake waga ni watamu sana, lakini pia hata wanawake wembamba pia waga ni watamu vile vile. Ni maneno ya Harmonize jamani, si maneno yangu. Ni maneno ya Harmonize, si maneno yangu. Yani mrembo kwelikweli kajazia, kama ambavyo anaonekana kwenye picha ni mrembo haswa. Ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kwelikweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W. Shepu kama rote, hatari kwelikweli. Ndo huyu hapo mrembo W. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na W. Mrembo kwelikweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kwelikweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kwelikweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika.
Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa masilikoni basi lazima WOWOWO linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika WOWOWO lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto, kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. W. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.